Wa Mpenja TV, hapa ni ndani ya uwanja wa Amaan ambapo tunasubiri mtanange wa nusu fainali za kati ya Yanga Club ya wana mwa watu mashuhuri ambao wamekuja hapa kushuhudia mtanange huo ni naweza kumuita mfalme wa taarabu Tanzania ama duniani, na mimi namna mwingine
Kuna nobody.
Mzee Yusuf mwenyewe tuko naye hapa na yeye amekuja kushuhudia mtanange huo. Habari?
Habari nzuri, habari mzeni, habari taib taib taib.
Huko salama kabisa.
Kabisa kama chuma msumeno uko nyuma.
Hayo ni maneno anasema swadida kabisa kutoka kwa mfalme wa taarabu ama ni tuarabu.
Ni taarabu.
Taarabu. Wao wanasema tuarabu wanaharibu.
Sasa ndio kutokusema, lakini maana ni moja. Kama ukisema talibu na twalibu. Yote tunaelewana tu.
Mzee Yusuf, umevuka maji kuja kuangalia chama lako Yanga Sports Club. Toka mwanzo wameanza mchezo wao wa kwanza mpaka leo wametinga nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2022. 2022. Nini ambacho ulikiona?
Nilichokiona ni kwamba ule udambwi udambwi umezidi mno. Na huku kwa sababu ndo nyumbani, nikasema lazima nikaipe nguvu timu yangu kwa sababu mechi ni kubwa hii. Azam ni timu kubwa, sio ya kuibeza, ni timu ambayo matokeo yote yanaweza yakatokezea. Lakini tunasema kwa Yanga safari hii hatutaki matokeo mabaya, tunataka matokeo mazuri. Kwa hiyo tumekuja kuleta support.
Mbona umekuja kwenye nusu fainali sasa hujaanza tokea mwanzo?
Sababu nilikuwa na majukumu mengine, mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo nilikuwa na shows mpaka jana Jumapili nimemaliza. Na hapa pia nimeamua kutangaza show tarehe 11 mkesha wa Mapinduzi kesho, yani leo nusu finali, kesho tunaenda kushangilia nusu finali yetu. Alafu tunasubiri kushangilia ubingwa.
Haya ni maneno kutoka kwa Mzee Yusuf, anasema kwamba yeye wana show yao, lakini kwamba mambo yakimalizika hapa kwenye nusu fainali, wakitinga fainali basi wanakutana na mkesha burudani za kibabe zaidi kutoka kwake hapa. Mzee Yusuf, nataka nisikie kutoka kwako kwa kikosi hiki cha Yanga msimu huu unavyoona Mapinduzi Cup, mnatetea ubingwa wenu au vipi?
Ndio lengo letu. Kwanza ndio lengo, tumekuja hapa makusudi kutetea ubingwa. Hatukuja kuwakilisha timu. Na tumekuja na kikosi ambacho si cha kujaribu. Wachezaji tumeshawasajili na wamecheza. Kwa hiyo hatukuja na mchezaji wa kujaribu. Tumekuja kufanya kazi moja baada ya nyingine kwa sababu tunajua Wazanzibari wenzangu wanavyocheza na Yanga ni wanakaza, kwa sababu na wao wanatamani wachukuliwe kama Feitoto. Lakini nikasema hata wakikaza tuone wakaze kweli kweli safari, lakini haachwi mtu. Na mmeona mechi nzuri, watu wamepigwa mbili, wengine wamerudisha na mambo kama hayo.
Mnakwenda kucheza mchezo na wanarambaramba Azam FC. Tukiangalia Azam performance yao, japokuwa katika ligi kuu ya NBC kule hawakuanza vizuri sana, lakini gari lao wanasema sasa hivi ni kama limewaka hivi. Lakini tukiangalia pia na Yanga Sports Club, wao wapo kileleni, wanaongeza ligi, ila mara nyingi watu wanasema usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza, au vipi? Kwa maana ukiangalia huu mchezo wewe unapata taswira gani ya mchezo huu wa leo?
Mchezo mzuri, lakini naona ni mchezo ambao utakuwa sana sana kukamia, kwa sababu Azam mara nyingi wanatukamia sana Yanga. Kwa hiyo najua leo watakamia, watataka waoneshe, watataka kwa nini, lakini mwisho wa siku jambo ni letu, hili ni jambo letu.
Nusu fainali ya kwanza wanacheza Yanga pamoja na Azam, lakini nusu fainali ya pili baadaye wanacheza Simba pamoja na Namungo. Unamtamani nani uende naye fainali na kwa nini?
Mimi namtamani huyo Simba huyo.
Kwa nini Simba?
Kwa sababu wana maneno sana hawa watu. Wana maneno sana sana. Sasa haya maneno sisi tunataka kukata mdomo. Kiromoromo kile tunataka kukata kilimilimi. Huku ndo Zanzibar inaitwa kilimilimi. Na kelele za mlango hazimkeri mwenye nyumba, ndo huku. Huku kugonga mlango, lakini sasa tunasubiri tukutane fainali. Na tukikutana na fainali tutaelewana vizuri.
Kwa hiyo kwa Azam wao mnapiga ngapi?
Kupiga ngapi hakuna haja. Sisi hata moja tukiwapiga linawatosha. Lakini tutawakunguta. Iwe mbili, iwe moja, iwe tatu, iwe tano, tutawakunguta.
Mzee Yusuf anasema yeye kiupande wake anawatamani sana watani wa jadi Simba Sports Club waweze kukutana ili waonyeshane nani ni nani. Bwana Mzee Yusuf, mimi nataka tupate ladha. Haiwezekani tukawa watu kawacha hivi hivi bwana. Wajue mfalme yuko Zanzibar na mfalme kaja kuangalia Mapinduzi Cup. Isitoshe pia kusema amekuja kuangalia chama lake Yanga Sports Club. Kaonge mambo mengi sana, lakini ngoja tupate burudani pia kutoka kwake. Hawezi kutuacha hivi hivi bwana.
Kwa upande wa burudani nadhani burudani safarini za mapinduzi. Na mimi naimba kimapinduzi mapinduzi.
Mapinduzi Januari 12, hongera, siku kuu ya fahari, nchi yetu inang'ara, kwa ngoma na mashairi na gwaride lililo bora, mapinduzi yanawiri, robo karne hongera. Karume ni kiongozi kishujaa kaongoza, wanyonge wa kama hizi mkoloni kumweza, twawashukuru walezi fikira walizoanza, kwa uwezo wa Mwenyezi kunawiri tumeweza. Mapinduzi Januari, hiyo ndio nyimbo yetu leo.
Hiyo ndo nyimbo ya leo ambayo katuimbia Mzee Yusuf hapa, anasema tupo kimapinduzi mapinduzi. Kwa hiyo ametuimbia mapinduzi. Lakini Mzee Yusuf, sasa hivi watu wengi wanajiuliza sana, mbona wasanii wa muziki sana sasa hivi wanaingia sana kwenye michezo huku na zamani haikuzoeleka kuwa hivyo? Wewe unahisi kuna nini? Yaani huku kuna kitu gani ambacho kimeonekana mpaka wasanii wengi wa muziki sasa hivi wanakuja kwenye michezo?
Ni kwamba kitu tunakipenda na kama tunapenda lazima tuingie. Watu wote wanasema, hata wa mpira wanakuja kwenye muziki na sisi tunaenda kwenye mpira. Ni vitu vile vile tu, tuna share fun tu. Tuna have fun, tuna share fun na mambo kama hayo.
Unajua kucheza mpira?
Sana sana.
Namba ngapi Mzee Yusuf?
Mimi jina langu limo ndani katika wachezaji wa nchi hii. Limo jina langu.
Lipo humu.
Limo jina langu humo katika ZFA.
Ulikuwa unacheza timu gani?
Wewe ukienda utaliona.
Mzee Yusuf, sasa ndio unatuambia ulikuwa unacheza timu gani?
Nenda wewe, nenda utaona.
Basi niambie namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7, nacheza namba 9, namba 10, beki 3, beki 2. Ndio namba zangu hizo.
Nitachunguza. Mzee Yusuf kasema kwamba ana namba zake, kwa hiyo mimi nitachunguza baadaye nigundue aliyomo yamo, kwa sababu sasa hivi tunaona wasanii wanabadilishana badilishana tu, mtu anatoka huku anakwenda sehemu nyingine, lakini pia kikubwa zaidi ni kupata burudani, kufurahi ili maisha yaende, kwa sababu tunakuwa tunaweka mbavu sawa, lakini pia na yale mazoezi. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tuko ndani sasa hivi ya uwanja wa Amaan kwenda kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya kwanza Mapinduzi Cup mwaka 2022 kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, lakini pia saa 2:15 za usiku tutakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili ya Mapinduzi Cup 2022 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club. Tutakwenda kujua leo nani ni nani wanakwenda kutinga fainali, na itakapofika fainali tutajua nani atakuwa ni bingwa wa Mapinduzi Cup mwaka 2022. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tumedhaminiwa na KFS Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ambao ni bora kabisa, lakini pia wa uhakika. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, hawa ni wakali wa kuuza jezi original, kwa maana jezi za Simba Sports Club, Tanzania Prisons, lakini pia Polisi Tanzania. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina ya XCMG. Sisi Mpenja TV tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Binafsi unanipata kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Janeth Kishai, unaandika JANEY unaunganisha Kishai. Mwenzangu ni Asha Kabuga, na yeye unampata hivyo hivyo kwa jina la Asha Kabuga, unaongeza 9 kule mwishoni.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.